Familia ya mwanamke mmoja katika eneo la Kayole inalilia haki akidai kuwa mmoja wa pacha aliojifungua alitoweka kwa njia isiyoeleweka. Vin Nyaega anadai kuwa baada ya kujifungua kupitia upasuaji, daktari alimwelezea kwamba mtoto wa pili alikuwa anaoshwa, lakini baada ya jamaa zake kufika hospitalini, anadai wahudumu wa afya walibadili maelezo na kudai kuwa mtoto huyo alizaliwa akiwa tayari amefariki. Hassan Mugambi ana maelezo zaidi.
Jumatatu usiku, kizaazaa kilizuka katika hospitali ya Kayole 2 iliyoko chini ya usimamizi wa serikali ya kaunti ya Nairobi. Kisa na maana kikiwa masaibu yaliyomzonga Vin Nyaega, mama wa mara ya kwanza na kubarikiwa na mapacha.
Sasa nikauliza huyo madamu, mtoto mwingine ako wapi? Eti ni huyo daktari anapangusa mtoto. Nikamwambia nataka mtoto, akaniambia inakuja. Sasa nikaongoja, hakuna mtoto.
Kwa mujibu wa mwanamke huyu, wasiwasi ulimpata baada ya wahudumu wa afya kukosa kujibu swali lake.
Pigia my auntie, nikampigia simu nikamwambia nimeibiwa mtoto mmoja, wamenipea mmoja. Auntie akakuja, venye alifika tu nini hapa hivi, alifika hapo hawakumuonyesha hiyo mwili, hata mimi mwenyewe hawakuniambia eti nini mtoto amekufa venye wanasema. Hawakunionyesha hiyo nini, hata hawakuonyesha mzee.
Hata hivyo, Nyaega anadai kuwa maiti aliyokabidhiwa na kuelezwa kuwa ni mwanawe siye, kwani anadai kuwa uchunguzi wa daktari wa hapo awali ulionyesha watoto wake wote wawili wakiwa sawa tumboni.
Kwa sababu hata nilienda mwisho nini check up ilikuwa date 30 mwezi wa nini wa 9 ndio nilienda nini mwisho. Nilikuwa tu sawa, hata nikienda check up hata nini madaktari walikuwa wananiambia hao watoto wako tu sawa.
Mkuu wa polisi katika eneo hilo akitoa wito kwa wakazi kuwa watulivu na kusubiri matokeo ya DNA.
Uchunguzi tumeanza kwa maana kesi imeripotiwa na tuko na imani itachunguzwa vyema na tutapata matokeo kulingana na uchunguzi.
Usimamizi wa hospitali hii ulidinda kusema nasi. Huku uchunguzi wa DNA ukisalia ndio jibu la pekee ambalo familia hii inasubiria kujua iwapo mwili wa mtoto waliopewa ni wao. Kimya cha hospitali hii na serikali ya kaunti katika suala hili inazidi kuibua maswali yanayokosa majibu. Hassan Mugambi, Citizen TV, Nairobi.